Mimi nataka niwaulize, mnataka tubadilishe katiba ipatikane vyeo ya viongozi ama tubadilishe uchumi tufanye housing, vijana hawa wapate kazi? Vijana wapate kazi ama viongozi wapate vyeo? Nawauliza, mnataka tubadilishe uchumi vijana wapate kazi ama tubadilishe katiba viongozi wapate vyeo? Ni kazi ama ni vyeo? Ni kazi ama ni vyeo? Wale wanasema wanataka kazi, nione kwa mkono. Sawa sawa. Na mimi nataka niwahakikishie, mtu asiwatishe ati mambo ya hustler ni ya kupiganisha watu. Mimi nataka niwaambie, hawa watu tumeshawashinda na akili, kwa sababu siku nyingi walitulisha mambo ya siasa ya ukabila na mambo ya siasa ya vyeo, lakini leo tumewarudisha waongee mambo ya hustler, mambo ya mtu mdogo, mambo ya wheelbarrow, biashara ya mtu mdogo. Hapo sasa ndio tumewafikisha. Na mimi nataka niwaambie, already I want to tell our competitors, you are not going to take us to a position where we will discuss tribes and positions. We have made up our minds that we are not going to discuss tribes, we are not going to discuss positions, we are not going to discuss power. We are going to discuss ordinary people and their business, and we are going to discuss jobs for ordinary young people in Kenya. And that is what the Hustler movement, that is what the wheelbarrow conversation is all about.